Yes man, E-News kubwa kuliko mwanangu, onap na tuna Fobby. Fobby amepiga story na E-News bana, anasema kwamba hey man, hapendi kufananishwa na wasanii ambao wana trend sasa hivi kwa sababu wengi wao hawana vipaji vya ukweli isipokuwa wana watu wa kuwasemea, kupiga promo. Umeona sana na Kid Kiomboi anamzungumzia mtu hata umjui. Kuna deki. Uje umsikilize sasa. Anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni kawaida tu. So Fobby anasema hataki kushindanishwa na hao watu kwa sababu anaamini so cool na hapendi kwamba wabaniwe. Muziki ni kitu huru, wanaweza kafanya chochote kile, ila wapewe nafasi zaidi wale wasanii ambao wana uwezo, wanajulikana kabisa kwamba huyu ni hatari katikati ya wao ambao wanabebwa, kwa mujibu wa Fobby. Lakini pia amekiri kwamba alishia kwenda kwa mganga kwa sababu aliambiwa jina lake limefukiwa sehemu, yani umeona, ndio maana ngoma zake zinajulikana, yeye hajulikani. Au Fobby kwa mfupi sana bro. So good bana, anapiga story na E-News ya EastAfricaTV. Fobby.
Sema uko natural, hakuna njia yoyote mbadala ambayo unaitumia Fobby.
Ndio kitu ambacho kinaniokoa. Yeah.
So hujawahi kwenda kwa mganga, hujawahi kutumia kiki, kutafuta collab na wasanii wakubwa, kununua viewers, yani ulipo upo.
Niliwahi kwenda kwa mganga. Kuna mtu aliniambia wewe inawezekana labda sijui nini na nini, kwa hiyo tukaenda kwa mganga. Kuna show fulani iliandaliwa, nikamwambia oya, hiyo mimi bora ni let me be honest, niongee ukweli. Kuna show iliandaliwa sehemu, jamaa akaniambia sina wewe muziki wako mkubwa sana, wewe wamefikia jina lako. Jina lako ndo wameliloga, kwa sababu unaweza ukapita sehemu ukamwambia mtu bana Fobby. Unamjua Fobby, mtu asimjue Fobby, lakini ngoma zake kwenye simu anazo. Sasa video zinaonekana, kila ngoma yangu na shoot video. Lakini nikitokea hapa hawanijui, watu wakasema wewe wameloga jina lako. Nikajaribu bana kwenda kwa mganga. Tukaenda, kuna jamaa alinipeleka, lakini huwezi amini. Yaani hamna kitu chochote kile. Kwanza ndo yani tisani achaga ngoma gani? Niliachia ile ngoma kwanza tunaenda kushuti. Jamaa anaumwa, Chris anaumwa, director. Kila tukijaribu hivi wapi? Umenielewa? Kwa hiyo siamini katika mambo ya uganga. Na nilijaribu hiyo mara moja, ila vitu vyenyewe sikuvitumia pia. Yani
Fuata masharti.
ndo sitaki sasa, kwa sababu ninajisikia uzito, afu ujue kuna kitu kilikuwa kinanijia hata usiku. Umenielewa? Yani kwanza nilikuwa najionea huruma mwenyewe kwa Mungu.
Masharti yalikuwa magumu.
No, yani vitu havikuwa masharti, wewe mzee hakuniambia vitu vigumu, lakini yani nilikuwa nawaza kwamba mimi nasali novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia siku 9 na siku 3 za shukurani. Alafu tena nikimaliza kusali usiku fanya tena sio kufikia jina la mtu, mimi sikuambiwa nifikie jina la mtu.
Nikafukie jina la fulani.
Baadaye nikafanyeje tena, nikaanze kuoga dawa si nini. Sasa huku Mungu huku nikaona niachane na hivi vitu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama umepoteza zile hela ulizompa mganga,
Hela gani? Afu hata sikutoa mimi hela, kuna mtu ndo alitoa. Aliniambia nataka nikusaidie. Huyo huyo aloniita kwenye show. Aliniambia mimi nakukubali sana, nataka nikusaidie. Sijui nini na nini, nikaona
kumbe hakujua kwamba muonekano ndo unapelekea Fobby asijulikane.
muonekano kivipi?
Kipindi hicho ulikuwa hujipendi.
Hamna.
Njaa ilikuwa kali.
Ngoja nikwambie hivi, kwa muonekano wa 20% yule brother na anajulikana popote anapoenda. Tuongelee ukweli.
Kwa hivyo unataka kuniambia una muonekano mzuri kuliko 20 pa?
Sasa Tina, yani tatizo lako ndo hilo yani.
Yule kwanza ni mrefu, eh?
Hilo ndo linakukosti sasa, la kutaka kuchonganisha watu. Mimi sijasema muonekano wake sijui nini. Nataka niongelee kwamba lugha ya muziki ndo huaga inapata nafasi kubwa kuliko hivyo vitu vingine vyote. Umenielewa?
Lakini enzi hizo za 20 pa wasanii pia walikuwa wachache. Sasa hivi wako wengi na wengi wana fake. Kwa hiyo inatakiwa uweke vitu vya ziada ili kufahamika.
Na hamna kitu kama hicho. Basi tu yani.
Kwa hiyo muonekano wako unaamini haukukuangusha, ni watu tu hawajataka kukubali.
Yani nisikudanganye. Sio muonekano wangu tu. Yani mimi muonekano wangu of course ni mzuri sana. Yani tukisema tuanze kutaja wasanii hapa ambao walikuwa na mionekano ambayo haieleweki, haki ya Mungu yani ni tofauti kabisa, lakini walikuwa wanajulikana. Unajua watu walikuwa wanaenda na matukio sana. Yeah, ila mimi si mtu wa matukio. Haujawahi kunikuta kwenye event yoyote, unikuti sehemu. Yani hivyo mimi ndo jinsi nilivyo. Kwa hiyo
Huna ushirikiano na wasanii wenzio,
sio ushirikiano kutoka.
kumbuki kwenye matukio yao.
Ni mimi ndo nimejiwekea huo utaratibu wa kutoka toka ovyo. Yeah.
Lakini pia dada zetu unapita nao sana.
Kuna kitu kingine cha ziada. Ngoma yangu ya Kutamu imeshika namba 1 Zambia.
Wewe na Ebitoke vipi?
Pia Ngoma yangu ya Kutamu imeshika namba 1.
Wewe na Ebitoke sasa hivi.
Ngoma yangu ya Kutamu imeshika namba kwenye radio ya Nigeria.
Ebitoke. Ebitoke anaimba mwanangu.
Nasikiaga nyimbo zake. Yeah.
Unamfahamu?
Namjua. Sasa kwa nini simjue Ebitoke? Si star yule wa maigizo. Namjua.
Ushashiriki kufanya chochote kwenye sanaa yake?
Kuna shida yoyote ya nani? Soda?
Nimesikia kwamba yeye ndo mtu wako.
Hapana. Mimi na mtu wangu tofauti. Na mtu wangu mwingine.
Kwa nini unawafichaga hawa? Yaani Rachel ukamweka pembeni.
Sipendagi kuweka vitu vyangu public. Yaani mtu ajue kwamba Fobby yupo na mtu fulani au sijui fulani yupo na nini, hizo mambo mimi siziwezi.
Ebitoke ukampa koti la jinsi.
Pamoja na Tana pia yupo kwenye Kutamu Remix.
Sawa, Ebitoke ukampa koti la jinsi.
Hamna, sijawahi kumpa koti la jinsi. Sijawahi kumpa. Tina, naomba nani ni kuna sehemu na wai. Chonde nisaidie. Kuna sehemu na wai.